Kila mtu achague rais mwenye anataka. Mimi nikitaka kuchagua Martha Karua, nikitaka kuchagua Kalonzo, nikitaka kuchagua Ruto, eh? Chagua hiyo ni haki yako, uko na sababu zako za kuchagua. Ama wewe ukitaka uchaguliwe, bado hiyo ni haki yako. Lakini hebu turudi nyuma. Sisi kama Wamasai tumebenefit sana kwa Ruto kuliko any other president. Alikuja pale Suswa akarudisha 10,000 ya shamba, eka 10,000. Wewe unafikiria eka 10,000 ni shamba kidogo? Na alafu tuko na swali, nani alikuwa ameenda naye kwanza akarudishia Wamasai? Kuanzia hiyo Suswa, Ntulele, wamama mpaka Kilgoris, wamama hawanyeshei kwa soko, hmm? Akakuja Kajiado akasema Amboseli itarudi kwa watu wa Kajiado, na marais tu walikuwa na hawakusema, walikuwa tu na wako na power kama ya Ruto, eh? Samburu ng'ombe ziliuliwa, na tutaki kusema ni serikali gani iliua, lakini tunajua na sisi ndio tulikuwa tunategemea hiyo ng'ombe iliuliwa yote, na pale mpaka ng'ombe zilikuwa za mimba na mimba. Ruto alienda akasema hiyo shamba na compensation itarudi. Akaenda Samburu, uliona, kwani siko kwa public domain. Halafu wewe ambaye hutaki kusema benefit, tuache disadvantage. Hakuna serikali haina advantage na disadvantage, but tuangalie disadvantage na advantage ya Ruto kwa sisi jamii ya Wamasai. Tumebenefit na Ruto. Angalia Wamasai vile wamejaa, ni kama tu vile Wakikuyu wamejaa kwa serikali ya Ruto, lakini sasa tofauti ni sisi Wamasai tuko na asanti. Mm. Na hata hatuangalii sisi, hata hatuangalii nani yako kwa serikali, tunaangalia benefit ya president. Kuna disadvantages, hakuna serikali haina advantages na disadvantage hakuna. Kwa hivyo mimi naweza ambia Wamasai na ndio naambiaga wale watu wanakuja kujaribu kwa Wamasai kusema ati na unaenda ng'ambo kusema ati uko na kura ya Wamasai wapi? Raila ndiye alikuwa baba ya Wamasai. Ulikuwa Raila hata akisimama angesimama kwa kijiji moja Maasaini anakushinda wewe mwenye hiyo kijiji, lakini hatuja benefit venye tume benefit na Ruto. Alafu kuje wewe utudanganye tufuate mtu ati tukuje tuambie Ruto ni mubaya juu alifukuza mtu fulani ambaye alikuwa malaika akiwa ndani hakuwahi ongea ati kwa sababu yeye amenyimwa 2.2 milioni ya mshahara, sijui 1.5, sijui na mabenefit gani, eh? Ameishi kusema hatuna hairs. Ruto akaondoa mtu mwenye